Game ya kesho sio nyepesi. Game ya Simba na Bravo sio nyepesi. Unajua mtu anaweza kuchukulia poa kwa sababu ukiangalia Wareno, ukiwazungumzia Wareno sio wa kuwachukulia poa, na upoa huo kama ulivyoingia kwenye mashindano haya kwa maana ya shirikisho, si ndio? Hawataki kwenda kufika na kuondoka. Na unapozungumzia Angola unazungumzia moja kati ya vilabu ambavyo di Agosto, si ndio? Utajua kwamba ni vilabu ambavyo vinatamani kufika juu zaidi, si umeelewa? Kwa hiyo Simba kama ambavyo washawahi kupata surprise kupitia UD Songo. UD Songo alikuja hapa, hakuna mtu ambaye aliamini kama Simba anaweza wakafungwa, si ndio? Simba hivyo hivyo nao waende wakijua kwamba wale ni wakubwa wenzao, maadamu wameingia kwenye mashindano haya. Ukiangalia hata kwenye game ya Yanga, Yanga walikuwa wanajiona kama anaweza kashinda hii game.
Nitakucheki. Nitakucheki.
Kuna namna ambavyo unaweza kujiona mimi ni mwamba. Hapana. Simba game ya kesho waende kama watu makatili. Wanapoingia kwenye eneo la kufunga waongeze umakini na kwenda kuhakikisha kwamba wanafunga kiukweli kweli, sio yani unacheza kama game umeimaliza uko nyumbani. Unajua nyumbani tashinda tu, tashinda tu. No. Dakika 15 za kwanza Simba waanze kupiga mahesabu tunafanya nini.
Unadhani kesho kunaweza kuwa na surprise?
Oya, bado mpo nazima taa.
Inawezekana surprise pia ikatokea, lakini kikubwa ambacho najaribu kukiona, najaribu kukiona kwa Simba, hii game ambayo Yanga imepita dhidi ya Al Hilal ya Sudan, inawezekana ikawasaidia kuona sisi tukajituma, tuwe tukatia aibu nchi mara mbili, kwa sababu Yanga ameitia nchi aibu, Simba si akaenda kuitia nchi aibu. Kwa naamini kwa upande wa mashabiki, wachezaji wa Simba, hata mashabiki wa Simba, kesho uwanja wa Mkapa utajaa na utafurika, utakuja kuniambia ni kwa sababu wanataka kuihamasisha timu yao ije ishinde, ifanye tofauti na kile ambacho wamekifanya Yanga. Kwa hiyo kikubwa mimi na Usimba wenyewe, hata mashabiki waamke waje kuisupport timu yao. Simba wao kama mchezaji mmoja mmoja wajue hii ni timu kubwa inaenda kufanya nini, na Yanga wamekosea wapi wenyewe, wanatakiwa kwenda kufanya kitu gani.
Tumemsikiliza Che Malone Fondoh siku ya leo anasema kwamba silaha yao kubwa, ufunguo mfuko ni kwamba ni umoja ambao wako nao kwenye timu, lakini pia hakuna star kwenye timu yao. Unadhani hilo linaweza likawasaidia kama wachezaji kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa?
Ya, kitu ambacho kitasaidia Simba pia wametoka kucheza mechi dhidi ya Pamba, lakini siwezi kusema kwamba ilikuwa mechi bora sana kwa Simba, haikuwa mechi bora. Inawezekana mwalimu alikuwa anawaandaa wachezaji ili wasije kupata majeruhi, lakini kwa umwili wao watakuwa wako timamu. Kama Fondoh mwenyewe Malone kaweza kusema kwamba wana umoja, mimi naamini watakuwa na umoja kwa sababu Simba inaunganika, kila mmoja kwenye Simba pale, kila mmoja anatafuta kuwa first 11. First 11 ambaye anaaminika mpaka dakika hii ni Fondoh Malone pekee na golikipa Kamara, lakini wengine wote kila mmoja anahangaikia namba. Hakuna mtu ambaye ana namba ya kudumu, si nani wala si nani. Kwa hiyo alichokisema kwamba Simba hakuna star, Simba kila mmoja anataka kutengeneza first 11 awepo kwenye kikosi cha mwalimu. Kwa hiyo naamini Simba wanaweza kaenda kufanya vizuri sana kwenye mchezo, lakini wakienda kuwadharau tu Simba anaweza kukutana na dhahama, kwa sababu hizi timu ambazo zinajitafuta ubaya wake ni mmoja. Mchezaji mwenyewe ukianza na timu, mchezaji mwenyewe anatamani kwenda zaidi, anataka kwenda kutengeneza jina lake kubwa kupitia timu kubwa. Kwa kila mmoja atamwaga jasho lake kwa adabu, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Bravos ataingia au ataingia kinyonge, ataenda kujilipua tu, chochote kiwacho na kiwe, mimi timu ifanikiwe au mimi nifanikiwe, vyote viwili watavihitaji, na Simba ndio inajiunganisha sasa hivi. Kwa Simba nao wakicheza kama anavyocheza kwenye ligi mechi dhidi ya Bravo, Simba hii mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kama umecheza na Pamba kwenye mpira ule pale, sawa, ukicheza na Bravo ambao wamesafiri kutoka kule, wana matamanio makubwa, unafikiri watakuacha? Kwa hiyo inawezekana ngumu, madam wachezaji na Simba wakicheza kama wanavyocheza kwenye ligi, mechi ya Bravo itakuwa ngumu. Inawezekana mzani ukabalance, Yanga wamepoteza na Simba ukajikuta nao wanapoteza kesho.
Mgeni rasmi
Mgeni rasmi Ahmed Ally, da, wakishinda mgeni rasmi atahutubia taifa.
Mashine ya kuzungumza.
Aje.
Semaji lenyewe
Aje. Wakishinda. Aje. Yaani kuna maneno kashayaandika tukishinda. Yaani kuna vitu anavifanyia practical sasa hivi.
Wanashika.
Wananchi.
Lakini Yanga nao tuwaambie kitu kimoja kizuri, wameshajifunza. Kuna kipindi Yanga walikuwa wafungiki hapa katikati, walikuwa na jeuri sana, walikuwa wanaweza kumtukana hata mtu yote, walikuwa na dharau mpaka waandishi wa habari.
Wanatamani kucheza na malaika huko duniani kesho.
Ehe, unajua wale jamaa wale ndio wameitia laana timu. Unajua kuna watu walifika hatua wanaanza kujiona kama wanatakiwa kucheza na malaika. Hivi wale jamaa wanatakiwa watafute wale jamaa. Malaika wamekuja wamecheza nao. Wamecheza na malaika Azam, wamecheza na malaika Tabora, malaika Al Hilal. Muda mwingine tujipe mipaka ya kumzungumzia Mungu na wale watu, tuseme Mungu na utawala wake mzima. Unaposema malaika tucheze nao, umeona kile kilichotokea. Kwa hiyo tuheshimu sana Mungu na Mungu tumpe nafasi yake. Kuna sehemu hatutaki kumjadili Mungu kabisa. Yale maneno tukashangaa wanawaangamiza. Wale jamaa watafute wale. Waongee vizuri, wanamtaka malaika. Malaika kaonekana hajaonekana.
Nashukuru sana.
Asante.
Okay, huyo ni Lugano Israeli ambaye tumezungumza naye hapa, amekueleza kwa kina namna ambavyo mchezo ameutazama kwa upande wake yeye, lakini ukiachana na namna ambavyo ameutazama mchezo wa leo dakika 90 zikitamatika hapa Benjamin William Mkapa, pia game ya kesho Simba dhidi ya Bravo de Maquis ya pale Angola. Endelea kukaa karibu na Like Media pamoja na Rimoy TV kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni.